Habari za wakati huu ni mchana kabisa, kumetaradadi katika dimba la Sheikh Amri Abeid. Na hii ndo hali ya uwanja kama unavyoona muda huu, mashabiki wa Young Africans lakini pia washabiki wa Coastal Union nao wamejitokeza katika dimba hili. Tayari zoezi la kukata tiketi bado linaendelea, lakini pia mashabiki wakiendelea kuingia uwanjani. Kama unavyoona mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli. Chuga chuga wadudu hawajatuangusha, hawajawaangusha, lakini pia na wana Young Africans wako wengi sana, wamekuja kuitazama Young Africans. Kama unavyoona shamla shamla mbalimbali zikiwa zinaendelea. Njia zimefungwa, lakini mashabiki wa Yanga tukitazamia wanasema kwamba gemu ya Yanga inakuja kwa mwaka mara moja, kwa nini wasije leo? Kwa hiyo tutegemee kuona huko ndani kumefurika, hata kwa kusimama kutakuwa hakupo. E bwana, hii ni Bwigane TV, hakikisha unadondosha komenti yako hapa leo, unatoa maoni yako na uona mtanange unakwenda kuwa wa namna gani vipi leo. Wagosi wa Kaya kwa mara nyingine wanamkaribisha Young Africans ndani ya dimba la Sheikh Abeid Amri. Leo kinakwenda kujiri kitu gani ndani ya dimba hili? Dakika 90 zitakwenda kuzungumza mchezo uliopita katika dimba hili ilikuwa ni kombe la FA ambapo Young Africans alikuwa akicheza na Coastal Union, kwa maana wagosi wa Kaya wanasema kuwa Nkulukumbi. Leo wanakwenda tena kucheza kwa mara nyingine. Awamu iliyopita tunatazama mchezo ulikuwa mgumu, dakika 90 3-3, wanakwenda mikaji ya penati, Coastal Union anakwenda kutoka. Na leo Coastal Union anasema yuko nyumbani muda mrefu kabisa, kashafika katika viwanja hivi tayari, alicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Dodoma na akashinda, na anamkaribisha Young Africans. Je, atakwenda kujiri yale ya kipindi kile? Semaji Sabre anasema kwamba ile iliyocheza Coastal Union na Young Africans ilikuwa Coastal Union yenye njaa. Saizi ni Coastal Union matajiri, hawana njaa kali, wanakwenda kukutana na Young Africans kwa maana saizi wana udhamini mkubwa kabisa wa JCM. Je, wanakwenda kufanya kitu gani ndani ya dakika 90? Endelea kusalia nasi hapa, sisi tunakupa matangazo ya moja kwa moja. Lakini pia mtazamaji, kama unavyoona watu wana mambo mengi mno. Natazama kwa mbali kabisa, naliona gari ambalo lina picha lakini pia lina picha nembo ya Young Africans, lakini pia tunaona limeandikwa Mr. Yanga mwananchi Max Nzengeli. Bila shaka mmiliki wa gari hii ni atakuwa ni mwananchi, lakini pia shabiki wa Max Nzengeli. Leo anategemea nini kwa Max Nzengeli? Lakini pia tunatazama Max Nzengeli, mwendelezo wake sio mbaya sana kwenye ligi kuu, tayari ana magori yake ametulia matatu pale, anasubiri leo atakwenda kupeta katika dimba hili au namna gani? Vipi? E bwana, endelea kusalia nasi hapa, tutakupa kile ambacho unakihitaji wewe mtazamaji. Yamesalia masaa machache kabisa, matatu, mbungi iende kupigwa ndani ya dimba hili.
Tunakupatia simu aina ya Samsung.